Nataka kutoa kwa wananchi wa mjini Mbeya na mkoani Mbeya jinsi mlivyonipokea tangu jana mpaka leo. Asanteni sana. Sasa niliwakubalia wananchi wa vijana wa OTTU walipokuja kuniomba nije hapa kwa sababu mbili. Kwanza, kwa sababu mwaka jana waliponiomba nilikataa. Waliniomba nishiriki katika shughuli kama hii siku kama hii ya leo mwaka jana, nikakataa. Nikaambia nyinyi siku zote pamoja na mimi tulikuwa tumejenga maadili ya kumwalika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye awe mgeni rasmi katika shughuli kama hizi. Sasa najua kweli sasa taratibu zimebadilika, tuna vyama vingi na kadhalika, lakini hata hivyo bado mnaweza mkamwalika mgeni wenu rasmi kwa rais. Mwaka huu hamkusudii, mnakuja kunialika mimi. Nikasema pili, sababu ya pili nakataa, mwaka huu mmegomeana na serikali. Sasa mwaka ambao mmefanya mgomo na serikali kuja kuniomba niwe mgeni rasmi katika shughuli kama hiyo, ndiyo tunatoa message gani? Na message ya namna yoyote hiyo mimi siwezi kuitoa. Nikakataa mwaka jana. Nasema hiyo ndio ilikuwa sababu yangu ya kwanza. Sasa mwaka jana niliwakatalia vijana hawa. Sasa mwaka huu angalau hiyo ni sababu moja ya kuwakubalia mwaka huu. Huwezi kuwakatalia mwaka hata mwaka, mwaka hata mwaka, wanawakatalia kama wanakuomba. Sasa sababu yangu ya pili iliyofanya nikakubali ni kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Sasa mwaka wa uchaguzi wote lazima tushirikiane kusema tunakwenda wapi. Na nafasi kama hii ni nzuri ya mtu yeyote mwenye mawazo kusema jamani wananchi, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tunakwenda wapi? Nikadhani ni nafasi nzuri, mkinipa niitumie. Niitumie kutoa maoni yangu, si yote, baadhi. Si yote, lakini sehemu ya maoni yangu katika jitihada za kusaidiana kuelewa tunatoka wapi, tuko wapi, tunataka kwenda wapi, na kama tunataka kwenda huko tufanyeje ili tufike huko, tusije tukastukia tunapelekwa mahala ambako siko tulikokuwa tunakusudia kwenda. Kwa hiyo hiyo ndiyo sababu yangu kubwa ya kuwa hapa, ndizo sababu zangu mbili kubwa za kuwa hapa, na hasa hii ya pili, ndiyo iliyofanya nikakubali kuwa hapa. Kwa hiyo kwanza ni wapongezeni wafanyakazi kwa siku ya leo. Ni siku ya wafanyakazi dunia nzima, tunaiadhimisha dunia nzima. Wazo la wafanyakazi duniani kwamba wawe na mshikamano, wawe na umoja wa kutetea masilahi yao, si wazo la Tanzania, ni wazo la nchi zilizoendelea. Nadhani kusema kweli, kwa historia lilianzia Amerika, si lilianzia Marekani, likakubalika na wafanyakazi wakati huo wa nchi ambazo maendeleo yake tayari yalikuwa mazuri, wafanye mshikamano wa kuleta maendeleo yao na hasa kupambana na waajiri wao. Mwajiri anaanzisha shughuli yake, Kama ni yake mwenyewe, anafanya kwa nguvu zake mwenyewe, anataka kulima kwa nguvu zake mwenyewe, atalima kwa nguvu zake mwenyewe. Kama anataka kufungua kiwanda chake cha mbao, maana nyinyi ni wafanyakazi, nizungumza habari ya viwanda badala ya kilimo. Anafungua kiwanda chake cha kutengeneza samani, furniture, basi anaweza, au shughuli ile ni yake mwenyewe, anafanya, ni seremala moja, amepata randa yake na meza yake na patasi zake na kila kitu, anafanyia kazi yake mwenyewe, anatengeneza shughuli yake, anauza, anapata hicho anachokipata. Hicho anachokipata kinatokana na ile nguvu yake mwenyewe. Amepata mbao za kuzitengeneza hapa, mtu unamwendea, mimi nataka meza bwana, amtengenezea, anakuja mwenyewe, anashughulika na meza hii mpaka inakuwa nzuri, anapata hicho anachopata. Nyingine inafidia gharama zake za meza, gharama zake za randa na vyombo vingine vyote hivyo, halafu kinabaki chochote, ndiyo maslahi yake. Lakini kile anachokipata kinatokana na jasho lake mwenyewe. Akitoka hapo, anaweza kuwa na mshiriki mwenzake tu, washirikiane wote wawili. Wote wawili wanafanya hivyo, si moja kwamba mwenzake anamwajiri mwingine, hapana. Wote wawili wanafanya kazi pamoja, wanafikiri watasaidiana, ni vizuri zaidi wakifanya kazi pamoja. Na wao vile vile wanaweza kufanya hivyo, wakapata maslahi kutokana na nguvu zao wenyewe. Wakitoka hapo, wao wakajifanya ni waajiri, wanataka kuwaajiri wengine. Shughuli ile si ya hao wanaoajiriwa tena, ni ya hawa, ni ya wawili hawa. Lakini sasa waitwe wengine waje, hao si hao. Sasa njoo mtusaidie kutengeneza meza hapa na vitanda na madirisha na milango. Lakini meza hii inapokuwa imekwisha hivi tunaiuza, si yenu nyinyi wafanyakazi, ni yetu. Nyinyi chenu humu ni ule mshahara, lakini sio hii mali. Kwa hiyo chenu humu wala sio ile faida itakayotokana na humu. Faida baada ya kutoa gharama zote pamoja na nyinyi, maana nyinyi vile vile ni sehemu ya gharama. Pamoja baada ya kutoa gharama zote za ununuzi wa mbao, za usafirishaji ule wa mbao, zote zile pamoja na gharama ya kuajiri nyinyi muitoe meza hii, maana nyinyi ni gharama, ni sehemu ya gharama. Sasa napotengeneza gharama zangu, nasema gharama za mbao, gharama za wafanyakazi, nyinyi ni sehemu ya gharama. Nikizitoa zote hizo, kinachobaki changu. Sasa hii inayobaki baada ya kutoa gharama hizo inaweza kuwa kubwa, inaweza kuwa ndogo, inategemea sana gharama zilikuwaje. Kama gharama za kununua mbao zilikuwa kubwa, zinanipunguzia faida yangu. Kama gharama za wafanyakazi ni gharama hii, mishahara ya wafanyakazi kama ilikuwa mikubwa, inanipunguzia faida yangu. Kwa hiyo sipendi vyote viwili, vyote viwili. Sipendi muuza mbao aniuzia ghali, sipendi muniuzia kazi aniuzia ghali. Napenda wote waniuzie rahisi. Nataka mbao ziwe rahisi, nataka mishahara iwe ya chini. Hapo ndipo napopata faida barabara, ndipo napopata faida ya kweli kweli. Ni jambo la common sense tu, wanasema wazungu, ni common sense tu, jambo la akili tu. Ndio. Sasa nyinyi, mimi nataka mshahara wenu uwe mdogo. Faida yangu mimi inatokana na mshahara wenu kuwa mdogo. Sasa nyinyi mtasema, ala bwana mkuu, wewe sasa sisi uwe mshahara mdogo, sisi tukufanyie kazi wewe, basi wewe ndio unaone hapo sisi tunakufanyia kazi wewe. Lakini kama mtakuwa mnaniambia mmoja mmoja hivi, nitawafukuza. Unakuja peke yako, unakuja peke yako kuniambia, lakini boss, sasa mimi nataka uniongeze mshahara.
Ngambia, unaniambia wewe, unaniambia wote. Nasema mimi nikupe mshahara shilingi ngapi? Utakavyoona, lakini niongeze huu, unaona haunitoshi. Nitaona huyu kilomolomo chake huyu, nitakwambia unautaka mshahara huu naokupa sasa hivi, nyamaza. Nyamaza, naenda kafanya, rudi ufanye kazi yako. Hutaki toka, sitaki kukuona hapa siku nyingine yote. Nitakutisha hivyo. Ukifikiri mchezo nitakufukuza. Na wenzako watajua kafukuzwa kwa nini yule amedai mshahara nyingi. Kimya. Wengine tena hawathubutu, bwana nikisema sema hapa na mimi nitatimuliwa, eh? Na watoto wana njaa, nitimuliwe nitapata tabu. Kwa hiyo nanyamaza. Anaendelea huyu kunyonya. Kama anaweza kuwanyonya wauza mbao na kukunyonya wewe mfanya kazi, atawanyonyeni wote wawili mpaka wauza mbao washirikiane kwa pamoja wapate bei nzuri, mpaka wafanyakazi washirikiane kwa pamoja wapate mishahara mizuri. Bila kushirikiana hampati mishahara mizuri. Hiyo ndiyo asili ya kuanzisha vyama hivi. Nasema hamkuanzisha nyinyi, vimeanzishwa zamani tena Marekani, na sasa Marekani havina nguvu sana, vikawa vina nguvu Ulaya, na siku hizi Ulaya vinaanza kuwa havina nguvu sana. Sitaki kuliingilia hilo na kulieleza hilo, wa viongozi wenu kama wanalielewa watawaelezeni, lakini hata Ulaya vinaanza kuwa havina nguvu sana. Zamani walioanzisha wanaitisha solidarity hii ya duniani, solidarity hii ya wafanyakazi, wanasema workers of the world unite. Hebu malizeni ile nyingine ilisema nini?
We have nothing to lose but our chain.
Unasikia wanasema Kiingereza ni slogan. Slogan Kiswahili mnaita nini? Msemo. Eh? Wananifundisha Kiswahili hapa, wanasema inaitwa kauli mbinu, eh? Mbiu, slogan, eh? Wafanyakazi duniani unganeni, hamna cha kupoteza isipokuwa minyororo yenu. Kwa kuungana hamna chochote mtakachokipoteza isipokuwa minyororo yenu, kwa sababu mmefungwa minyororo, mnanyonywa. Unganeni. Na hii ulikuwa ni wito wa wafanyakazi dunia nzima. Lakini wakati huo Afrika haina wafanyakazi sana, Asia haina wafanyakazi sana, Latin America haina wafanyakazi sana. Wafanyakazi zaidi wako Ulaya na zaidi Ulaya Magharibi na North America. Na wito huu hasa ukapokelewa zaidi Ulaya Magharibi. Nasema leo sijui wangapi Ulaya wanasema kwa dhati, wafanyakazi wote duniani tuungane, hamna cha kupoteza isipokuwa minyororo yenu. Mimi sidhani kama ni wengi wanaweza kusema hivyo Ulaya, kwa sababu sifikiri sasa wana minyororo sana, matajiri sana wafanyakazi wa Ulaya. Mfanyakazi wa kawaida Ulaya anapata mshahara mkubwa kuliko manager wa kiwanda chochote hapa. Kwa hiyo msidhani kweli solidarity hii sasa ni ipo, ni solidarity ya kweli, lakini ilikuwa ni solidarity ya kweli ya wafanyakazi, wanasema hivyo. Ndio. Kwa hiyo wanyonge wote duniani leo lazima useme hivyo, wanyonge wote duniani lazima tuungane, tusaidiane, au sivyo tunaumia. Sasa mimi nataka kuzungumza habari ya wanyonge wa Tanzania. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunayo mazoea yetu hapa, tumeunda nchi yetu hapa, ni nchi changa. Hizi ndizo nchi zinaitwa nchi changa za kweli kweli kabisa. Nchi ni nchi changa. Miaka 31 iliyopita hapakuwa na nchi duniani tangu Adamu inaitwa Tanzania. Hakuna. Hapakuwa na nchi inaitwa Tanzania miaka 31 iliyopita. Nchi yoyote inaitwa Tanzania. Miaka 34, 35 iliyopita hapakuwa na nchi inajitawala inaitwa Tanganyika.
Kulikuwa na kipande kimoja cha Afrika kinatawaliwa na Waingereza baada ya kuwafukuza Wajerumani, kinaitwa Tanganyika. Lakini haikuwa nchi hii, haikuwa ni nchi inajitawala huko nyuma, inaitwa Tanganyika. Halafu baadaye Wajerumani wakaipiga, wakaishinda, wakaitawala nchi fulani inaitwa Tanganyika. Haikuwapo nchi hiyo. Ni eneo jipya tu, walikubaliana eneo hili wachukue Wajerumani, eneo hili wachukue Waingereza, eneo hili wachukue Wabelgiji. Yakapewa majina mengine, majina ya asili, mengine majina ya kubuni. La Tanganyika sijui lilitoka wapi, najitahidi kutafuta hata mpaka leo sijui lilitoka wapi. Na mimi mtafutaji wa mambo kweli kweli, mimi sijui jina la Tanganyika lilitoka. So ni nchi mpya, hii ni nchi mpya. Hata nchi mpya hii ndiyo ambayo tumekuwa tunajaribu kuijenga. Kwanza Tanganyika kwa muda mfupi tu, halafu Tanzania. Sema kweli sasa maisha yetu ya siasa, sisi wengine maisha yetu ya siasa na uraia wetu ni wa nchi inaitwa Tanzania. Urais wangu nilipokuwa rais wenu, juhudi za kukomboa, nilifanya juhudi za kukomboa eneo hili linaitwa Tanganyika. Lakini kwa kweli uongozi wangu na waongoza nyinyi katika nchi huru inayojitawala, raia duniani wa nchi huru inayojitawala, uongozi wangu niliwaongozeni katika nchi inaitwa Tanzania. Tanganyika niliwaongozeni kwa muda mfupi tu, tangu Disemba 62 mpaka Januari, Disemba 62 mpaka Januari mpaka Aprili 64. Basi kipindi changu kingine chote naongoza nchi inaitwa Tanzania, sio Tanganyika. Tanganyika kwa kweli ni kama siijui. Tanzania ya watu huru siijui, ni ya muda mfupi, ni nchi changa nchi hii Tanganyika. Watu wake hawa kuwekwa katika sehemu inaitwa moja hivi, waliwekwa na Wajerumani wa Makonde na Wazanaki, hawakuwa pamoja, waliwekwa pamoja na Wajerumani, watawaliwe na Wajerumani. Jitihada ya kuwafanya wawe pamoja, kuanza kusema nyinyi ni wamoja, nyinyi ni wamoja, haikufanywa na Wajerumani, kwa sababu Wajerumani wasingeweza kusema nyinyi ni wamoja. Kuambia nyinyi ni wamoja ni kujenga umoja. Wajerumani kazi yao ni kusema nyinyi ni tofauti, nyinyi ni tofauti, kusudi waendelee kuwatawala. Jitihada ya kwanza ya dhati ya kusema nyinyi ni wamoja ilikuwa ni yetu sisi. Tulipoanzisha chama cha TANU, shabaha yake wanaambia Mwalimu, tunaomba serikali ikusanye kodi. Hilo tu, hilo tu. Hatuombi serikali itulinde, ilinde viwanda vyetu kwa namna nyingine yoyote isipokuwa ikusanye kodi basi. Kama itakusanya kodi basi nguo hizi zinazoingia, bidhaa hizi zinazoingia zisiingie bila kulipa kodi, zilipe kodi. Hatuombi zaidi hapo. Zikilipa kodi basi tutashindana. Zisipolipa kodi, bidhaa zinazoingizwa hizi hazilipi kodi, hatuwezi kushindana hata kidogo, hata kidogo. Tutakufa. Wakubwa hawa hatuwawezi, wataleta vitu hapa, kwanza ni rahisi zaidi kuliko vyetu, pili visilipe kodi forodhani, viingizwe nchini hivi hivi, vyetu vitakufa. Basi angalau serikali ichukue kodi. Kodi ipo, wala hatusemi waongeze kodi, ipo, vipimo vya kodi vile vipo. Tunachoomba serikali itoze tu. Serikali wananiambia zaidi ya miaka mitatu kutoka sasa, kabla ya sasa, wanasema hivi sasa hivi serikali inapoteza shilingi 60 bilioni Basil. Nimeambiwa hilo more than 3 years ago na wafanyabiashara. Serikali inapoteza shilingi 60 bilioni kwa kutokusanya kodi. 3 years ago. Kwa hiyo safari hii niliposikia kwamba wanasema wakubwa wanasema kwamba mnapoteza 70 bilioni, sikushangaa. Mimi niliambiwa 60 bilioni miaka mitatu au minne iliyopita. Hamkusanyi kodi kwa nini? Kwa sababu kutokusanya kodi mnaviua viwanda vyetu nyumbani hapa. Lakini mnafanya madhambi mengine zaidi kuliko kuua viwanda vyetu nyumbani. Sasa nani? Maana kisingizio, hata kisingizio hiki, hata kisingizio cha kusema ni IMF, ni World Bank, si kweli. IMF na World Bank baadhi yao ndio wanasema kusanyeni kodi. Sasa baadhi yao ndio wanawaambia kusanyeni kodi. Sasa kisingizio hiki cha kwamba kila jambo ni IMF, kila jambo ni World Bank, na ni kweli hii? Sasa mbona wao tena ndio wanaambia ni kusanyeni kodi, msipokusanya kodi tunaweza tukafikiria mambo ya misaada kweli. Sasa kusanyeni kodi. Ndio. Sasa naeleza baadhi ya matatizo ambayo viongozi wetu tutakaowachagua. Nataka naeleza baadhi ya matatizo, tutaendelea kuelezana hivi matatizo haya, lakini naeleza baadhi ya matatizo ambayo viongozi wetu tuwe tuna hakika wanayaona kama sisi tunavyoyaona, na kwamba yanawauma kama sisi yanavyotuuma, na kwamba hapo watakapofika hapo wanapopataka watayatatua, watatusaidia kuyatatua. Wanayaona yanawakera, na kwamba watafika hapo watakapofika hapo, hicho ndicho kinachowasukuma kutaka kuwa marais wetu, hicho ndicho kinachowasukuma kutaka kuwa wabunge wetu. Tutamuuliza, Marekani walikuwa na rais wao kijana mmoja, walimpiga risasi Marekani na watu wa ajabu sana. Walikuwa na jamaa moja rais wao anaitwa Kennedy, alikuwa kijana mdogo tu wakati anafanywa rais. Vijana kwa maana siku ya hiyo, maana alikuwa nadhani wamemchagua kuwa rais wao ana miaka 43, nadhani 43 au 44. Sasa huyo ni mtu kijana. Hata hapa Tanzania leo ni kijana. Tumeendelea. Alipochaguliwa na Marekani akawa rais wao, hotuba yake ya kwanza kabisa anawaambia wananchi wenzake na hasa vijana, anawaambia wananchi wenzake na hasa vijana wenzake, anasema usiulize Amerika itakufanyia nini, jiulize wewe utaifanyia nini Amerika. Sasa tunataka mtu anayetaka kuwa rais wetu ajiulize anataka kuifanyia nini nchi yetu, sio nchi yetu itamfanyia nini. Na tunataka swali hilo liulizwe, ajiulize kila mbunge, kila mtu anayetaka kuwa mbunge wa chama, mgombea wa chama chochote anataka kuwa mbunge wetu, tunataka ajiulize swali hilo kwa dhati, kwa dhati kabisa, kwamba anaumwa na umaskini wetu, na umaskini huo ndio unaomsukuma ashughulike na mambo haya ya siasa katika ngazi hiyo, ama ya ubunge ama ya urais. Kama sivyo hatufai. Mtu anayetaka kwenda Ikulu kupata faida yoyote Ikulu pale hatufai hata kidogo. Wananchi, mimi nimekaa Ikulu pale kwa muda mrefu zaidi kuliko mtu mwingine yote, na wala sidhani, maana sasa tumeweka sheria, mtu hawezi tena kwa mujibu wa sheria, anaweza kwa mujibu wa udikteta, kwa mujibu wa sheria hawezi tena kukaa Ikulu zaidi hata kufikia kipindi nilichokaa sana miaka 10. Mimi nimekaa 23.
Mimi naijua Ikulu. Kwa mtu mwaminifu kabisa kabisa, Ikulu ni mzigo, hupakimbilii, si mahali pa kukimbilia hata kidogo. Huwezi kupakimbilia Ikulu. Unapakimbilia kwenda kutafuta nini? Ni mzigo, ni mzigo, ni mgogoro, ni mzigo mkubwa kabisa. Unapita mabarabarani hivi unakuta watu wana njaa, unakuta tabu, unaona ni mzigo wako huo, pazito pale, huwezi kupakimbilia. Na watu safi hawapakimbilii. Mtu safi hapakimbilii. Ukiona mtu anapakimbilia, na hasa anapakimbilia na vipesa anatumia tumia kwenda Ikulu, huyo ni mtu wa kuogopa kama ukoma. Mtu yeyote anayeonekana anapenda sana kwenda Ikulu na hata yuko tayari kununua kura kufika Ikulu, ni wa kukwepa kama ukoma, hafai. Kwanza hizo fedha kapata wapi? Mtanzania wa leo hawezi kununua watu bila kwanza yeye kununuliwa. Kazipata wapi? Watanzania wote hawa maskini hawa. Mtanzania anaomba urais wetu kwa hela, amezipata wapi? Kama hajanunuliwa kazipata wapi huyu? Na kama kanunuliwa anataka kuzilipaje? Kama kakopa atarudishaje? Ikulu pana biashara gani? Ikulu pana biashara gani mtu akope mamilioni alafu aende ayalipe kwa biashara ya Ikulu? Ikulu pale mimi nimekaa miaka 23. Ikulu ni mahali pa matatizo. Kuna biashara gani Ikulu? Marekani, sisi wa Afrika watu wa ajabu kabisa kabisa. Unajua ni udogo, ndio nasema udogo wa mawazo, umaskini wa mawazo ni umaskini kupita wote kabisa kabisa. Unajua unaweza ukawa na almasi mfukoni hivi, una almasi mfukoni hivi, akaja tapeli ana kijiwe kimetengenezwa kama almasi hivi, eh? Akwambia hebu tuone almasi yako. Hii ya kwako si almasi bwana, hii ni chupa tu, almasi ni hii. Kwamba nipe bwana hii. Mkabadilishana, akachukua almasi yako akakuachia kichupa, na unatoka unashangilia kama zuzu, unakwenda unashangilia. Marekani wanatumia fedha nyingi sana katika uchaguzi.
Nyingi sana. Sisi hapa Tanzania tulikuwa tumeanzisha utaratibu, ukitumia fedha nje ya fedha za utaratibu tulioweka sisi wa chama na serikali, ukitumia fedha zako mwenyewe katika uchaguzi tunakutoa, hufai. Huo ndio uliokuwa utaratibu wetu. Tulikuwa tunakuuliza, hii ni nchi ya maskini, wewe mwenzetu una mali, umeipata wapi mali? Kwa wakati huo kwetu sisi ilikuwa ni sifa ya kukunyang'anya uwezo wa kugombea uongozi wa Tanzania. Mali, ulijua kama una mali utaficha. Leo watu wanasema wazi wazi, mwalimu, mtu mwaka huu, uchaguzi wa mwaka huu mtu hapiti bila pesa bwana. Kama Marekani. Marekani sasa hivi wanazungumza watunge sheria ifanane na sheria mnayoitupa hapa. Nyinyi mnadhani mawazo kwa sababu ni mawazo wetu maskini basi hayana maana. Sasa wakubwa wanayafikiria sasa hivi. Marekani wanafikiria uwezekano sasa wa kutunga sheria fedha za ugombeaji zitokane na mfuko mmoja. Tusiache kila mtu na lwake tu, inavuruga, inaleta corruption kubwa kabisa. Unanunuliwa urahisi, na unaweza ukanunuliwa na pesa za wavuta bangi au wauza bangi. Kwa kweli wauza bangi, wala si wavuta bangi, wauza bangi wanaiona hatari hiyo. Hapa utaratibu mzuri kabisa ule tuliouanzisha mnautupa. Mnafikiri mwaka huu nyinyi, sisi mwaka huu fedha tu, uchaguzi wa fedha mmezipata wapi? Hivi tangu nimetoka juzi mara mmetajirika kiasi hiki? Waswahili, kumbe mna uwezo mkubwa sana wa kutajirika. Sasa uwezo hii tuambieni wote tutajirika. Hivi mnatajirika peke yenu? Tuambieni wote tutajirika. Wapi? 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 Ni rahisi sana, ni rahisi sana watu wachache kutajirika. Sasa nasema mimi sijali kabisa. Sasa hivi msifikiri tena mimi nimo. Mimi sijali kabisa. Watu wachache, acha uhuru watu wapate mali. Lakini unataka serikali itakayowatoza kodi. Tulikuwa tunazo serikali za rafiki zetu kama serikali za Scandinavia. Watu wanafanya biashara tu, wana viwanda vyao na biashara zao. Lakini zinaongozwa na watu wanajali maslahi ya umma, zinawatoza kodi matajiri. Kwa hiyo kitu kimoja tunataka kuelewa ni hali ya matatizo ya nchi yetu yalivyo sasa hivi, Kwa sababu sera ya awamu ya kwanza, awamu yangu mimi, imefanya mema, imefanya ya kijinga. Ya kijinga yanaachwa, lazima yaachwe. Ubaya wenu ni kwamba mnaacha mema, mnachukua ya kijinga. Oh, yeah. Kila baada ya miaka 23 bwana, lazima tumefanya makosa, lazima tumefanya miaka 23 pale bwana, watu hatuna ujuzi, hatuna chochote, hatuna wasomi wengi na nini, tunahangaika tu, ni kama watu hamjui kuogelewa, mnatupwa kwenye maji, tunahangaika kuogelea. Lazima tumefanya makosa. Tusifanye makosa kwa nini? Sisi malaika sisi tumefanya makosa. Kwa hiyo inakuja awamu ya pili inayasahihisha makosa yale, inaendeleza yale mema na hasa ya msingi. La ajabu ni kwamba real hata ya msingi mnayatia question mark.
Hii ni jambo la ajabu kabisa. Hata ya msingi mnatia question mark. Mimi sikudhani kama ya msingi yana matatizo. Mimi nilidhani mambo yetu ya utekelezaji hivi yana matatizo tatizo, myashughulikie na hata ya msingi. Sasa watu wataanza kugombana ukabila, udini na mambo ya kijinga kabisa. Kwa hiyo nasema tunataka katika awamu ya kwanza ilitakiwa awamu ya kwanza ina mema fulani fulani na hasa ya msingi yanabaki, ila mengine ya utekelezaji mazuri mnaendelea nayo, mengine ya utekelezaji ya ovyo ovyo mnayaachilia mbali, mnaanzia hapo tena. Awamu ya pili inaanza na mengine inaongezea hapo, ndivyo nyumba inavyojengwa, mnaanzia hapo. Awamu ya pili nayo itafanya makosa yake, itafanya makosa yake, itafanya mema yake. Yale mema mnaendelea nayo, mnaendelea nayo mema yake, yale mabaya mnayaacha. Kama yalikuwapo ya misingi yamesahauliwa, tunayarudia, tunayarudia, kwa sababu bila kuyarudia yale ya msingi mtapotea tu. Mnafanya hivyo alafu tunaendelea. Mimi nataka kujua kama viongozi wetu sasa hivi wanaotaka kuingia katika awamu ya tatu ya uongozi wanayaelewa, wanaelewa hivyo, tunaelewana hivyo, au wanafikiri uongozi ni biashara? Sasa hilo la kuelezea tulikuwa wapi, tuko wapi, tunataka kwenda wapi, na viongozi wetu hawa wanaotaka uongozi basi watupeleke kule tunakotaka kwenda, na sisi tusaidiane kwenda huko. Ndiyo niliyokuwa nakusudia kusema. Nimetumia mifano. Nataka kusema moja la mwisho, moja la mwisho ninalo. Mimi sina matatizo na sheria ya uongozi ilivyo sasa, sheria ya uchaguzi ilivyo sasa hivi, sina matatizo nayo makubwa. Nalo tatizo moja tu, na hili nataka niliseme kwa sababu nadhani ni la msingi kidogo. Niliseme tulipokubali tuwe na vyama vingi, tulisema hivi, vyama vingi vina migogoro. Mnaweza mkawa na chama cha dini, mnaweza mkawa na chama cha kabila, mnaweza mkawa na chama cha mkoa tu kinaitwa chama cha Mbeya basi. Mnaweza mkawa na chama katika nchi yetu kama hii, mna chama ni cha Wazanzibari tu kiko Zanzibar, au chama ni cha Watanganyika tu. Sisi hapana, sisi taifa changa, lazima tujihadhari na chama kinachoweza kutugawa. Tunataka chama kitachokubali umoja. Kwa hiyo vyama vya makabila tuvikatae, vyama vya udini tuvikatae, vyama vya kutenganisha Tanzania au kaigawa Tanzania sijui inaitwa Tanganyika Tanganyika na Tanzania Zanzibar, tukatae vyama vya namna hiyo. Kwa hiyo yawe yapo masharti ya kisheria yanayozuia vyama kuwa vya namna hiyo. Hii ni kulinda umoja. Tusijenge ufa, bado tu wachanga mno, tu wachanga mno. Basi sheria hiyo ndivyo ilivyotungwa, ndivyo ilivyo. Huwezi kuanzisha chama kukiuka upande huo wa sheria. Lakini mimi nadhani wamekosea. Wamekosea kuzuia wagombea binafsi. Sheria imekosea kuzuia wagombea binafsi. Na nataka nieleze sababu. Na nadhani kukosea huku ni kukosea kwa msingi, si kukosea kwa juu juu, ni kukosea kwa msingi. Hili ni jambo limekosewa, ni la msingi, ndiyo maana napenda kulisemea. Ni la msingi kwa nini? Haki yangu na yako na yako na yako ya kupiga kura Tanzania ni haki ya uraia. Madhali wewe ni raia wa Tanzania, huna kichaa, huko gerezani, umetimiza umri unaotakiwa miaka 18, una haki ya kupiga kura. Ni haki yako ya uraia, ni yako tu, iko mfukoni mwako. Pili, haki ya kuomba upigiwe kura ni haki ya uraia, ni haki yako. Unaomba ubunge, unaomba chochote kile upigiwe kura, unaomba urais, ni haki yako, ni haki ya uraia, huwezi kunyimwa. Ni raia wa Tanzania. Madhali wewe ni raia wa Tanzania, kisiasa una haki ya kuomba uwe rais wa Tanzania, yeyote yule.
Ukiwa katika chama, huko katika chama unayo haki inatokana na uraia wako, kwa sababu wewe ni raia wa Tanzania. Haki ya kupiga kura, haki ya kupigiwa kura, hii ni haki ya uraia, haiwezi kudaiwa na mtu ambaye si raia wa Tanzania, na raia wa Tanzania hawezi akainyang'anywa. Kutokana na haki hii ya uraia ya kuweza kuomba uongozi wa nchi yangu katika ngazi yoyote, kuomba uongozi wa nchi yangu katika tangu ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya taifa, kwamba ni haki yangu, kwamba ninayo haki ya kupiga kura na kupigiwa kura tangu ngazi zote hizo, ni haki zangu. Kama nina uwezo huo wa kutaka kuwa rais, hiyo shauri nyingine, lakini haki ninayo. Watakao ni hukumu ni wananchi, kama nina uwezo au sina uwezo. Hivi sasa hivi niko hapa na waelezeni jinsi ya kuwahukumu wenye uwezo na wasiokuwa na uwezo, lakini sisemi hawana haki, sisemi hawana haki, nasema wana uwezo, lakini haki wanayo. Hiyo ni haki ya uraia. Sasa haki hiyo ndiyo inayotufanya nyinyi wafanyakazi mnazo haki za wafanyakazi, mkasema lakini mmoja mmoja naweza, mmoja mmoja naweza, tushirikiane hivi, si? Kwa hiyo mnashirikiana wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni vizuri zaidi, tunasema ni vizuri zaidi haki hii, raia wanasema ni vizuri haki hii tuiombe kwa kutumia chama, tuitumie, tujaribu kuitumia haki hii kwa kuunda vyama. Kwa hiyo iko haki nyingine hiyo, iko haki nyingine hiyo nayo, Raia wanayo haki ya kuunda vyama. Tulikuwa tumeifunga haki ile wakati wa vyama vingi kwa kweli, ingawa haikuwa na kifungu kinafunga, lakini kwa kweli ni kama tulikuwa tumefunga, Kwa hiyo tulikuwa tumefunga haki hiyo ya vyama vingi, tumevifungia, lakini ni haki ya wa raia kuunda vyama. Sasa tumeifungulia hii. Sasa kwa kutumia haki ile raia wanaweza kuunda vyama, mnaweza mkaunda vyama, sijui wangapi wanaweza kuingia katika vyama, lakini ni haki ya kuunda vyama. Lakini sio kwamba kwa sababu sikuingia katika chama, nikikataa kuingia katika chama, mnasema sasa hivi viko 13. Sijui kama vimechukua Watanzania wote. Mimi nadhani bado havijachukua Watanzania wote. Watanzania wengine hawakuingia chochote, hawamo CCM, hawapo wapi, hawana chama chochote. Kutoingia katika chama hakuninyang'anyi haki yangu, ama ya kupiga kura au ya kupigiwa kura. Ninayo tu, naweza nikaamua kuitumia mwenyewe tu sasa si mimi, msije mkani misunderstand. Raia wa Tanzania yeyote tu anaweza kusema na mimi nagombea urais. Tutaambia unaweza bwana, peke yako, peke yako kweli utasimama hivyo Tanzania peke yako tu unapita pita huku watakupiga kura? Lakini unaweza kumlaumu, kumhukumu, useme wewe mjinga, lakini huwezi kusema huna haki hiyo. Ni haki yake. Anaweza kuwa mjinga, anaweza kuwa mjinga, anaweza kuwa labda ni mtu ana vanity kidogo, sasa mimi Watanzania ukishaona uso wangu hata kama sina chama, watanichagua tu. Inaweza kuwa ni sehemu ya vanity, lakini ni haki yake. Sasa sheria ilipitishwa, mnawanyima raia wa Tanzania haki hiyo. Mtu mmoja akaenda kotini akasema sheria hii si ya haki. Jaji mmoja akahukumu akasema naam, si ya haki. Mimi nakubaliana na maamuzi yale ya jaji kabisa kabisa. Jaji was right. Was right hata kama jaji amehukumu vile kwa bahati, kwa sababu tulikuwa sasa haki hii iko katika katiba. Ndio jaji, uzuri wa jaji sasa, kwa sababu iko katika, ingekuwa haiko katika katiba ungekuwa ubishi, lakini imo ndani ya katiba. Kwa hiyo jaji akasema naam, hawawezi kumnyima, hawezi kumnyima haki. Sasa serikali wakufanyaje? Serikali badala ya kukubali uamuzi wa jaji Wakaenda kwa kweli, walichofanya ni kuifuta. Ndiyo, hamwezi kufuta haki za raia, hamna uwezo wa kufuta haki za raia. Ha? Waziri, hamna uwezo wa kufuta haki za raia. Ndugu waziri, hamna uwezo wa kufuta haki za raia. Hamwezi kweli kabisa kabisa. Serikali haiwezi kasema haki hii ni, Kiingereza wanasema ni inconvenient. Is it politically inconvenient? Eh? Irksome. Eh? Ina kera kera kidogo. Inawakera politically tu, not morally. Is it? Hii haki inawakera politically tu. Is it? Alafu mnaifuta. Mnatunga sheria, kesho nyingine tawakera, mtaifuta, kesho nyingine tawakera, mtafuta ngapi? Sasa mimi nina ugomvi huo, na ugomvi ni kasoro kubwa, si kasoro ndogo. Ingekuwa kasoro ndogo nisingeisemea. Ni kasoro kubwa. Hatuwezi kumnyima raia haki yake. Mimi napenda watu watumie haki yao hii ndani ya vyama, kama vile ninavyosema, mfanyakazi unayo haki yako ya mshahara na haki yako ya kudai mshahara mzuri, lakini unaweza kudai peke yako tu hivyo hivyo, unayo, lakini haiwezi kusema kwa sababu mfanyakazi hakuingia katika chama, basi kutoingia katika chama kunampotezea haki yake ya kudai mshahara mzuri hata kidogo, hata kidogo. Kunampunguzia, kunaipunguza ile nguvu yake ya kufanikiwa peke yake, kunapunguza nguvu yake ya kufanikiwa peke yake, lakini anayo bado, inabaki haki yake. Huyu raia wa Tanzania akisimama peke yake tu hana uwezo ule ule kama angekuwa anasimama pamoja na wengine, lakini anayo ile haki. Sasa mfano mmoja na utumia mwisho kabisa kabisa, mwaka 1970 sijui 71 tulikuwa na uchaguzi, eh? Akatupinga kijana wetu mmoja anaitwa Sarawat. Ndio. Katika uchaguzi wa vyama vingi. Sijui ilikuwa uchaguzi wa vyama vingi? Hapana. Uchaguzi wa vyama vingi. Eh? Ndio, ilikuwa ni uchaguzi wa vyama vingi. Ilikuwa ni katika uchaguzi wa vyama vingi, viti vingi vimepita bila kupingwa, viti vingi TANU imevichukua bila kupinga. Nadhani ndivyo ilivyokuwa. Kiti cha Mbulu tumemweka chifu moja anaitwa Chifu Amri Dodo. Mwanachama wetu mmoja pale anaitwa Herman Sarwat. Eh? Akasema ala, hiki chama changu hakina akili hata kidogo. Eh? Au viongozi wangu hawana akili hata kidogo. Hawa machifu ndio zamani wakitaka kutufunga tunagombana na mkoloni, wanataka kutufunga hawa. Leo wanamchukua Chifu Dodo, huyu aliyekuwa anataka kutufunga sisi ndio yeye awe mbunge wetu katika jimbo la Mbulu. Akata, lakini tumeshamchukua. Tumekushamchukua huyu, yule ndiye sasa ndiye candidate maalum rasmi wa CCM. Kijana yule akatupinga. Mimi nilitokea hapa Dodoma, hapa Mbeya hapa. Nimesafiri kutoka Mbeya hapa kwenda kumpinga, kwenda kumtetea yule candidate wa TANU. Nikashindwa. Wananchi wa Mbulu pamoja na wanachama tu wengi tu wakasema TANU wamekosea, wakampa kura Sarawat, mwanachama wa TANU. Amesimama mwenyewe tu akatushinda. Ilikuwa haki yake, hatukuiondoa. Mimi nilidhani sasa tunarudisha vyama vingi, tunarudisha na haki zote zile zilizokuwapo za raia, pamoja na haki, sio haki ya kuunda vyama tu, pamoja na haki ya private candidate kusimama akafanya kama Sarawat alivyofanya. Sasa ndugu waheshimiwa, nawashukuruni, narudi pale pale, nawashukuruni tena sana kwa kunipa nafasi hii, kwa kunipokea mlikonipokea. Mwaka huu ni mwaka una umuhimu huo, basi tuendelee kusaidiana jinsi ya kuweza kupata matokeo ya uchaguzi wa wabunge na rais ambao utatufikisha huko tunakotaka kwenda. Asanteni sana.